Angalia maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Aisha. Katika Bulughul Maram zimekuja hadithi, alikuwa akiingia naye bafu moja na wanakoga na Mtume katika chombo kimoja. Haya, leo mtu ana miaka 5 10 na mkewe hajawahi kuingia bafu moja na mke wake. Haya, leo mtu ana miaka 5 10 na mkewe hajawahi kuingia bafu moja na mke wake. Nini? Noma. Tena Aisha anasema tulikuwa wakati mwingine tunakoga janaba mimi na Mtume, ndoo moja, sema kila mtu ana kopo lake na mikono yetu inapishana. Soma kitabu Bulughul Maram ya Ibn Hajar Al-Asqalani au As-San'ani, kitabu ambacho kila mtu anakubali, mwanachuoni wa Kisunni na mwanachuoni wa Kishafii vile vile. Tena Aisha anasema tulikuwa wakati mwingine tunakoga janaba mimi na Mtume, ndoo moja, sema kila mtu ana kopo lake na mikono yetu inapishana. Soma kitabu Bulughul Maram ya Ibn Hajar Al-Asqalani au As-San'ani, kitabu ambacho kila mtu anakubali, mwanachuoni wa Kisunni na mwanachuoni wa Kishafii vile vile. Al-Imam As-San'ani kitabu chake cha Bulughul Maram, na katika tafsiri yake ya Subulu Salam ya San'ani. Sasa leo mtu anaambiwa masharti ya kukoga janaba, we si mchezo. Vipi? Ndoo unaweka mbali kama kwenye spika, unakwenda unanyata chooni, unachukua kidogo kidogo kama mwizi vile ukozi men. Sasa wapi jamani, akija kuvunjika huyu mazoezi haya? Lakini Mtume na Bibi Aisha mikono inapishana katika ndoa moja, wanakoga pamoja katika bafu moja. Lakini Mtume na Bibi Aisha mikono inapishana katika ndoa moja, wanakoga pamoja katika bafu moja. Sawa, kwenye nyumba za kupanga inawezekana ikawa hiyo noma, basi kwenye nyumba yenu. Huu ndio mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam.